Habari yako mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu sana. Ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Waweza jiunga na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante. Naam, leo ninataka tuangazie kuhusu masuala ya huko mataifa ya mbele zaidi. Tunajua kabisa kwamba Marekani iliweza kabisa kusitisha vita dhidi ya Ukraine, lakini ikaacha na ikaendelea kusambaza silaha kwa sababu ya ajenda zao ambazo wao wenyewe wa Marekani waliamua kwamba zipite zifike mpaka Urusi, lakini tumeona kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin ni mwamba kweli kweli. Tumeona kivumbi kimetimka baada ya kuonekana matakwa ya NATO dhidi ya Ukraine ambayo yalipaswa kuambukizwa kwenda mpaka taifa la Urusi yamedhibitiwa vikamilifu na mwamba Vladimir Putin. Na pia tukaona Vladimir Putin aliamua kufanya operesheni yake kubwa pale Ukraine baada ya kuona ni chokochoko nyingi ambazo zinaendelea kuvumishwa dhidi ya taifa hilo la Urusi. Hivyo tukaona kiongozi huyo hana mashaka kabisa, na hata ukiangalia pia historia za maisha yake ni kijana ambaye ni mtata kwelikweli na si mtu wa kumwingilia hovyo hovyo. Sijui NATO walifikiria ili kabla ya kuingia kwenye mzozo huu ama Ukraine walijifikiria kabla ya kuingia kwenye mzozo huu, lakini siwezi kujua haswa sababu muhimu sana, lakini kwa uvumi ambao ulikuwa unaendelea kutembea chini kwa chini, yani zile tunasema za kimya kimya, za siri siri, zilionekana wazi Ukraine anakusudia kulitoa eneo la Crimea ambapo ndo tumeona makao makuu ya Urusi pale yamejengwa. Tunaona majengo makubwa zaidi pale, yani tunasema ni mji mkubwa ambapo upo na ambapo tunapaona kama ni Moscow. Ukraine inadai kwamba ni eneo lake na chokochoko hizo zilionekana zinaendelea kupita chini kwa chini, lakini kwa vikosi vya Urusi vile vya upelelezi vile vya siri kama vile tunavyoona kikosi cha Marekani kama CIA vilipata hizo taarifa chini kwa chini na zilipomfikia mwamba Putin, hakika aligundua ya kwamba anataka kuzungukwa na manyang'au wanataka kuungana na Ukraine, na ndio maana tukaona Mrusi akaamua kutimba pale Ukraine, na tukaona kipondo kikaanza, watu wengi tukashikwa na taharuki tukitaka kujua chanzo ni nini, inawezekaneje taifa moja kuvamia taifa lingine na kutoa maeneo lakini tulipochimba kwa undani zaidi, kwanza mwanzoni kabisa watu wengi walionekana wakimzomea sana Urusi kwamba anaonea taifa hilo, lakini katika kufuatilia uhalisia ikaonekana wazi kwamba kuna chokochoko ambazo zilianzishwa mpaka zikasababisha Mrusi avamie pale. Wewe unadhani Mrusi kwa nini asivamie kipindi chote hicho, lakini safari hii amevamia? Manake ameona Ukraine wanakoelekea sasa wanavuka mipaka, na kitisho zaidi walionekana wazi wanataka kushirikiana na NATO, na kweli hicho tumekithibitisha mpaka hivi sasa. NATO ndiye mfadhili mkubwa wa vita ambayo inaendelea huko. Nataka wewe ujue ni kwamba Marekani huyu Marekani ambaye ni bingwa wa migogoro mingi duniani ndiye Marekani huyu ambaye wengi wanaamini kwamba ni taifa teule ambalo lipo tayari kusuluhisha migogoro, na tunaona Marekani yeye yuko bize kuuza silaha katika migogoro mingi, lakini bado watu bado sijui wana matatizo yapi, wanawaza kwamba Marekani ni msaada, Marekani ndiye atakayetatua mgogoro, na tunaona mgogoro unaendelea na sio pale Ukraine tu, tunaona sehemu nyingi zaidi duniani migogoro bado inaendelea.
Kwanza kabisa.
Kabla tujazungumzia sana masuala ya vita, hebu kwanza tujikumbushe kabisa kwa nini Marekani anaendelea kuwapo kwenye migogoro mingi zaidi duniani, hasa akuogopa na kwamba Urusi ni taifa kubwa sana, lakini akaamua kwamba acha litokee la kutokea ili yeye apambane kimya kimya, ingali Urusi alijua kabisa ya kwamba hizi chokochoko zinazotokea hapa Ukraine au hizi chokochoko ambazo zinaonekana ni za chini chini dhidi ya Ukraine kuivamia Urusi na kulitwaa eneo la Crimea.
Mwamba Putin alipoziona hizo aliamua kwamba aingie vitani, lakini pia hebu tujikumbushe kwamba Marekani ni kwa nini yeye tu ndiye ana migogoro pande zote. Tukikumbuka pia pale Taiwan tumeona Marekani ameendelea kuonekana wazi ana dhamira ya dhati kabisa kuisaidia Taiwan endapo China ikataka kupambana na Taiwan. Lakini tukikumbuka kauli mbiu ya kiongozi wa China Xi Jinping alisema kwamba China ni moja tu duniani na watu wa China ni watu wa moja tu, wala hakuna mgawanyiko baina yao, ingali wote ni wa China. Lakini tuliona kwamba Marekani aliendelea kudai kwamba Taiwan ni nchi inayojitegemea, lakini wakazi wote wa Taiwan na wa China ni taifa moja na wanaongea lugha ambazo zipo sawa.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.